Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Yes, hii ni Bennyclassic TV Online. Jina langu ni Sugu Sabini Msaka na leo nikiripoti nikiwa hapa Dzaleka Kempo Karonga, tukija kuongea na Bishop. Tunataka kujua mengi sana ambayo amekwenda kuyafanya hapa kutoka kambini, kwa sababu ni mengi ambayo amekwenda kuyatenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajui kipi ambacho kinaendelea hapa kwetu. Ni mtu ambaye kujitolea mengi sana, kumekwenda kusaidia wajane, mayatima, wasiojiweza. Kwa hiyo tumetaka kujua hipi ambayo ni shauku yake na kipi ambacho amekwenda kupata kwa ajili hayo. Jambo mchungaji.
Jambo sana.
Samahani, kuna watu wasiokujua, nataka kujua wewe ni nani?
Ya, mimi ni Dr. William Yango, ni bishop wa kanisa la Revival for All Nations.
Okay, Bishop, tulitaka kujua kwa sababu ni mengi ambayo tumekwenda kushuhudia hapa kwetu Dzaleka, ukikwenda kuyafanya, umekwenda kujitolea. Hii kama Bennyclassic tumeshuhudia zaidi ya mara tatu ukikwenda kujitolea, umekwenda kujitolea kwenye misiba, umekwenda kufanya mengi. Tunataka kujua kwa nini iwe kwenye misiba, hii inakuwaje?
Ya, ni kweli kabisa, ninafanya hivyo na si mara tatu tu, hata zaidi ya mara 10 katika vitu vya nje au hadhara kama vile misiba, kama vile wakati kuna mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii, na hivyo tunajitolea kabisa kusaidia kwa sababu ni moja ya jukumu letu kusaidia watu wengine.
Okay, Doctor, tutaka kujua kwamba hii kwako wewe umekwenda kujitolea, tuseme kwamba ni zaidi ya mara 10 unakwenda kujitolea kwa ajili ya ambao wamekwenda kufiwa, wajane, mayatima, wote umekwenda kusema nao. Hii kwako wewe ina changamoto gani au kipi ambacho unaona kuna kwamba hiki baada ya kufanya hayo yote au kusaidia unapata changamoto ipi?
Ya, ni kweli zipo changamoto nyingi tu, ukizingatia mahali tulipo kuwa katika kambi, lakini bado una moyo mkubwa wa kusaidia watu wengine, na lazima changamoto ziwepo, lakini pia changamoto haziwezi kutuzuia tusifanye kile ambacho tunatakiwa kufanya kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ukiangalia maandiko yanatuhimiza sana tuangalie watu wengine, tuangalie shida za watu wengine, tuangalie wajane, tuangalie mayatima katika ziki zao, na ni moja ya majukumu yetu kuyafanya kwa kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu wengine. Kwa hiyo lazima tuwe zaidi au juu ya changamoto zenyewe.
Yes, Doctor, kuna mengine ambayo tumeyasikia kama Zebeni, tumesikia fununu kwamba unachukua watoto unafanya nao kambi, unawafundisha na unawaelimisha kuhusu jamii na kuhusu mambo mengine. Tulitaka tujue kiundani, kuna baadhi ya wadau wa Bennyclassic wanataka kujua kuhusu hili pia.
Ya, ni kweli kabisa, kila mwaka tunafanya kambi na watoto, na kambi hii tunalenga wale mayatima, tunalenga pia watoto wengine ambao tunaita children at risk, yaani ni watoto wana wazazi inawezekana, lakini wazazi ni my responsible. Hawajui watoto wameshinda wapi, hawajui wamekula wapi. Mama anaenda huko kujitafutia, baba labda yeye ni pombe tu. Sasa unakuta hawa watoto wanaathirika zaidi na wanaiga tabia zingine ambazo haziwasaidii kabisa. Kwa hiyo hao tunawachukua kama watoto ambao wako kwenye riski kubwa. Sasa katika kambi tunawaleta pamoja, tunakaa nao kama siku 5 ndani ya kambi, wanalala hapa, wanakula hapa, wanaoga hapa, na katika kipindi hicho wanakuwa na kazi nyingi sana. Cha kwanza tunawaweka bize, wasitembee ovyo mitaani, na tunakuwa nao. Lakini pia hawakai tu kwa kula au kulala, wanajifunza vitu vingi. Tunawafundisha maneno ya Mungu, tuna ile tunaita Bible Education Services kwa watoto, ambao ni kitu kiko sustainable, kinasaidia kabisa kwa kudumu, kubadilisha tabia za hawa watoto na kuwa watu muhimu sana katika jamii kesho. Na kati pia tunawajaribu ku-empower, Wale watoto kuna skills ambazo Mungu ameweka. Mfano, unakuta wazazi au walezi wanawazuia wasiharibu madaftari, wasiweze kuharibu mapeni wamenunuliwa kwa ajili ya masomo, lakini kuwakataza hivyo unawanyima pia haki nyingine ya kukuza vipaji walivyo navyo ndani yao. Kuna wengine wana wachoraji wazuri na ni kazi nzuri inaweza ikawasaidia. Kuna ambao ni waimbaji, kuna wale ambao wanajua kucheza mpira. Wazazi wakiwaona wanaenda kwenye mpira wanawachapa viboko kwamba watavunjika, wanachafua manguo, lakini kumbe hii nayo bado ingeenda sambamba na elimu wanayosoma. Labda kwa siku zinazokuja wangekuwa wachezaji wazuri kama akina Ronaldo, akina Drogba na wengine Mamesi, na wakapata maisha mazuri tu katika hivyo vipaji. Kwa hiyo kati wakiwa kwenye kempu tunawa empower, tunawasaidia, tunawapa nafasi ya kukuza vile vipaji ambavyo wanakuwa navyo na kujiendeleza. Kwa hiyo kempu hiyo inafanyika kama nilivyosema siku 5, tunakuwa nao hapo, utaona wanachoka, tunawafundisha pia kuheshimu muda. Tukisema kwamba ni muda wa michezo ni michezo, ni muda wa kula ni kula, muda wa kulala ni kulala, ambavyo vitu vinabadilisha maisha yao na kuwafanya wajisikie vizuri. Lakini pia kwa wale mayatima wanajisikia kama wamepata ile parental care. Wakati wanapokuwa katika kempu, hakuna huyu ndo mtoto wa nani, huyu ndo mtoto wa nani. Kwa hiyo wanacheza na wengine, wanakuwa na wote wanajisikia kama wanakula pamoja, wanalala humo, na kila mtu anajisikia hata ule upweke wa kimawazo kwamba sina wazazi mimi, siwezi nikapata hiki, lakini wanakuwa wanavipata na inawapa kabisa kurefresh tena, wanaporudi shuleni wanaendelea vizuri.
Wote wanakuwa ni sawa sawa.
Wote wanakuwa sawasawa kabisa, na kipindi hicho wanafurahi sana. Kama mfano sasa hivi tulikuwa na kempu mwezi wa 7 uliopita, sasa hivi tena tunatarajia kempu mwezi wa 7, na hivyo tunakuwa na kazi zaidi ya kumobilize watu wenye moyo mzuri wanaoweza kusaidia. Kuna mtu anasema mimi nitatoa mchele kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu fikiria watoto 500 kuwaweka sehemu kwa siku 5, wanapata breakfast asubuhi, wanapata lunch, wanapata sapa. Kwa hiyo unakuta ni kazi kubwa sana, na hiyo inanifanya nifanye kazi sana kumobilize. Ninatembea kwenye makanisa kumobilize watu makanisani, na sasa hivi, mwanzoni nilikuwa na shida sana, lakini sasa hivi watu wengine wameanza kuelewa. Unaweza ukaona mtu akasema mimi nitawasaidia 5,000, 10,000, mwingine nitasaidia kilo 10 za mchele, nitasaidia. Sasa ninapokusanya vyote hivyo vinanipa nguvu na mimi kuhudumia hawa watoto.
Yes, labda tuongelee Bishop kuhusiana na talent. Ulisema kwamba mnainua kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto. Na nikikumbuka kama Bennyclassic, kuna dada ambaye niliwahi kumshuhudia miaka ya nyuma ambaye anaitwa Esther. Ni mwana, niseme kwamba anaimba gospel vizuri sana hapa kwetu kambini Dzaleka. Nafikiri kwamba huyu yupo mikononi mwako na aliwahi kutoka kwenye chimbuko lako. Labda niulize swali moja ambayo itakuwa kwa upande wangu sijui kama nita vibaya. Huyu mnaonaje akiingia kwenye mziki wa kawaida, akiimba mziki wa kidunia, hii ina kuaffect kiasi gani?
Ya hayo ni ya kwake sasa yeye mwenyewe anaweza akajisikia, lakini sisi lengo letu ni kuwaelekeza njia nzuri ambayo kwa siku zinazokuja inawasaidia wenyewe na kujipanga maisha yao, kumwogopa Mungu, kumjua Mungu na pia kupata vipato. Unajua kitu kimoja bwana mtangazaji, nikuambie, Mungu ameweka kile kipaji anachokiweka, amekutajirisha tayari. Kile kipaji ni baraka. Unaweza ukaenda huko, nifanye hiki, niende niombewe, niende nifanyiwe miujiza, lakini umeacha sehemu ambayo Mungu ameweka hazina yako, na wengine ameiweka kwa kuchora, na labda umeshindwa kutambua hilo, na wengine ameweka kwenye michezo kama huyo Esther unavyosema.
Sasa hivi anaimba vizuri, sasa hivi watu wengi wanapenda nyimbo zake, lakini ni moja ya product zetu ambazo tumemwandaa vizuri na tumemsaidia na hatimaye amechipuka na anakuwa sasa mtu mzima. Ni mmoja ya mayatima ambao tumewalea, tumemsomesha hapa. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona hiyo ni matunda yetu ambayo tunayoifanya.
Yes, kama tulivyosema hii ni Bennyclassic TV Online. Labda Bishop nataka kujua kwamba wadau wa Bennyclassic wanataka kujua kwamba baada ya yote unakwenda kuyafanya Bishop, faida ipi ambayo unaipata?
Hey, ndugu mtangazaji, ya faida, unapozungumza faida, faida huwa ni nyingi sana. Kuna faida zinazoonekana, kuna faida zisizoonekana.
Naongelea kwa upande wako wewe.
Ya kwa upande wangu mimi, moja ya faida ninayoipata ndo mafanikio ya hao watoto. Kwangu mimi ni sifa kubwa, ni faida kubwa, kwa sababu wewe umewaona, lakini umewaona kwa sababu tumewaandaa sisi, na vile tumewaandaa sasa ni faida kwangu na wengine, hata wale watoto pia wana faida. Katikati ya hawa watoto tunawaandaa, na mawaziri watatokea kesho, mtakuwa maraisi wa nchi, mtakuwa watumishi wakubwa wa Mungu, na wao watajua kwamba tumepata elimu kutoka huyu mtumishi, ametuandaa vizuri, na leo tuna kazi nzuri, na leo tunakuwa viongozi. Kwa hiyo tayari ni faida kwangu mimi, na zaidi faida kubwa ni katika kumtumikia Mungu. Wakati tunaposaidia hawa watu, mbingu zinafurahi, Mungu anafurahi kama tunafanya kazi nzuri, tunahubiri Injili katika vitendo, tunahubiri Injili katika kuwalea hawa watoto, na inakuwa na faida kubwa mbele za Mungu.
Asante sana Bishop. Labda niongezee swali nyingine ambayo nataka nijue, au wadau wetu wa Bennyclassic wanataka kujua kwamba baada au tuseme tofauti na watoto, kazi ipi nyingine ambayo unaifanya kwa jamii? Au unaishia kwa watoto tu kuwasaidia, kuna watu wengine ambao unawasaidia, unasimama nao?
Ya, tuna kazi nyingi, ni kweli tunafanya zinazohusiana na watoto, kwa sababu lengo ni wale watoto. Moja ya kazi tumefanya, tunakuwa na shule ambayo is a primary school.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.